Kadi nyekundu wachezaji 8, outfield players 8 wa Mtibwa dhidi ya game ambayo inahitaji intensity, dhidi ya game ambayo inahitaji matumizi mazuri ya eneo, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni mtihani mgumu sana kwa mwalimu Salum Mayanga. Ndio maana njia pekee ambayo Mtibwa alikuwa anafanya ilipaswa ni kuhold mpira, kuhakikisha wanatafuta vyumba na kucheza. Lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu Simba alikuwa na press. Kwa kadri ambavyo Mtibwa alikuwa pungufu, Mtibwa alizidi kupress, Simba alikuwa anazidi kupress kuhakikisha kwamba Mtibwa ipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wakawa na makosa mengi binafsi ambayo alikuwa anayafanya, yakawa lazimu Simba wazidi kuongeza mabao. Kwa hiyo namna pekee ilikuwa ni kulinda mpira, kupunguza idadi ya mabao. Economy of speed. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba Simba walizidi kupress na walifahamu kwamba plan B ya Mtibwa ni kubaki na mpira. Wakawa na press kuhakikisha kwamba Mtibwa ibaki na mpira. Kwa mwisho wa siku Simba walitumia vizuri idadi ya wachezaji ambao walisalia kupata mabao matano. Nafikiri ilikuwa ni game fair sana na ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye mechi za kimataifa, lakini pia walikuwa wanahitaji ushindi huu Simba kwa ajili ya kurejesha morali na kuelekea kwenye michuano mingine. Na uzuri ni kwamba Simba ametoka sare kwenye dabi ya Kariakoo, lakini hawaja lose focus. Unaona wachezaji hawaja lose focus, benchi la ufundi hawaja lose focus, na ndivyo ambavyo timu kubwa duniani zinapaswa kuwa.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.